Kama haujaangalia episodi zilizopita, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu hii hapa. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii. Sasa muda huu wakati wanataka kuingia wodini, President Kim akawa ametokea pale akiwa na sura iliyokunjika vibaya mno. Akasema, nimekuja hapa kwa ajili ya kumtembelea mjukuu wangu. Imagine, huyu ndio mtu ambaye alitaka kumuua huyu mtoto. Sasa hivi anajitangaza kwamba amekuja kumtembelea mjukuu wake bila aibu yoyote. Na akasema kwamba nitamchukua mjukuu wangu kama bibi yake na nitamtoa kutoka kwenu. Na hapo sasa akaanza kumlaumu Ansu kwamba ulimuua mtoto wangu na hauna haki yoyote ya kuweza kumlea mjukuu wangu. Na akamwambia haukustahili hata kuwepo hapa hospitalini. Lakini Jimen akasimama kidete pale na kumwambia kwamba we mwanamke, hebu sikia, Ansu ni mwanamke ambaye ninampenda kuliko mwanamke mwingine yoyote. Of course yeye ndiye anayetakiwa kuwa hapa, ila wewe ni kuulize umekuja kufanya nini hapa. Kumbuka President Kim alikuwa na nguvu sana, yani kifedha na influence na vitu kama hivyo, so hakutaka kumaliza nguvu zake kubishana na hawa watu wawili. So akawaambia kwamba sikilizeni nyie wapuuzi wawili, nitarudi tena kwa ajili yenu. Bwana we. Sasa wale waliokuwa ndani ambao ni ndugu wa bwana Jimen pamoja na mtoto wakawa wamesikia zile kelele za pale nje, na walivyotoka hawakuelewa sintofahamu iliyokuwa pale nje ilianzishwa na nini. Lakini Yang Hai alivyomuona Ansu akamkimbilia na kumkumbatia, kwa sababu kumbuka Ansu alipotea kwa siku kadhaa baada ya kugombana na nani, na baba mtu. So kaka amemkumbatia kweli kweli. Lakini maneno ya President Kim yalimchoma sana bwana Jimen. Sasa ili waweze kumlinda mtoto, bwana Jimen akamwambia Ansu, sikiliza mpenzi wangu, naomba kuanzia sasa tuanze kuishi pamoja kwa muda kama wapenzi, ili mtoto tuweze kumlinda zaidi, kwa sababu mambo yanayopangwa na mama yako mkwe ni mambo ya ovyo sana. Sasa siku inayofuata tunaona bwana Jimen akawa ametoka na kwenda polisi kwenda kufuatilia lile tukio ambalo lilitokea la Secretary June. Na walipofika polisi, afande akaanza kumuonyesha kamera nyingine za CCTV ambazo zilionyesha Secretary June akiwa anaingia kwenye lile jengo akiwa amebeba file. Lakini pia akaonekana mtu mwingine ambaye aliingia muda ule ambao Secretary Jin naye alikuwa ameingia. So alivyoingia tu naye jamaa akawa amemfuatia. Lakini kulikuwa kuna giza sana kiasi kwamba wasingeweza kuona kilichokuwa kinaendelea. Upande wa pili tunamwona President Kim kwa haraka sana akaamua kuchukua action. Na bi mkubwa akaamua kuja na trick mpya. Akaamua kutoa misaada, lakini akaitwa na waandishi wa habari kwenye TV kwenda kuzungumzia kile ambacho anakifanya. Na akiwa live kwenye TV akaanza kuongea mambo mengi na akaingiza jambo la kwamba mwanae miaka 10 iliyopita aliuliwa na mkwewe. Alafu akaanza kujifanya analia mbele ya TV kuonyesha kwamba alivunjika sana moyo, na akaanza kubembelezwa pale na mtangazaji. So baada ya kubembelezwa pale akaamua kuongea sasa uongo mtakatifu. Akasema miaka 10 iliyopita shehetani kabisa mkubwa, yani mke wa mtoto wangu alinidanganya mimi kwamba mjukuu wangu alikufa, alifariki. Lakini kumbe huyu mwanamke mpuuzi kabisa alimtelekeza mjukuu wangu, na hapa karibuni amepatikana kwamba mjukuu wangu bado yuko hai na amekuwa adopted na mtu mmoja hivi. Lakini sio kwamba tu mkwe wangu aliniulia mwanangu, lakini pia amehakikisha mimi na mjukuu wangu hatui karibu na siwi na mahusiano na mjukuu wangu. Baada ya hiyo taarifa kutolewa bwana, watu wengi walishangaa. Maripota wengi wa televisheni walikuwa yani wamepigwa na butwaa kwa sababu walikuwa hawaelewi kinachoendelea. Na baadaye wakawa wamepata taarifa ya yule mjukuu wa President Kim aliko. Pia wakawa wamepata taarifa ambako Ansu anaishi. Oya, waandishi wa habari walikuwa wanakimbia kwenda kutafuta hiyo habari vibaya mno. Yani kila mmoja anakimbia na kwenda huko, kila mmoja anakimbia na kuelekea huko ili tu waipate hiyo habari. Sasa Ansu alivyoona yale mambo yametokea, akajua kabisa kwamba waandishi wa habari watakuja kumzingua. Basi akaamua kutoka na kuondoka pale nyumbani. Kabla hajafika awe amewawahi yeye amesepa bwana. Oya, ndani ya dakika moja anafungua mlango tu, waandishi wa habari hawa hapa wamemjalia. Wakaanza kumkimbiza bwana. Akawakimbia wale wa kwanza, lakini alipofika mbele akashangaa kuona grupu lingine la waandishi ni wengi bro. So hakujua nini afanye, lakini ghafla kuna mkono ukatokea nyuma yake na kumshika na kumuingiza kwenye gari. Alikuwa ni Jimen bwana, na akaendesha gari na kumuondoa kabisa lile eneo la tukio. Baada ya kurudi nyumbani sasa, Jimen akamwambia Ansu kwamba sikiliza, naomba nikwambie ukweli.
Mimi ndio yule mtu aliokuwa anataka kukusaidia miaka 10 iliyopita wakati umefungwa jela. Na Jimen akamwambia kwamba mimi nina background ya wanasheria pia, so nina uwezo wa kufuatilia kesi ya namna yoyote, lakini baada ya kusikia stori yako kwamba sio wewe uliyemtelekeza mtoto, basi nimeamua kulivalia kidete hili jambo na mimi nitapambana kutafuta ukweli juu ya hili ishu nzima. Jimen akasema kwamba sikiliza, siku ambayo Secretary Jun alitaka kuja kuwapa taarifa, alikuwa ametoka na kwenda kwa director wa hospitali, yaani mganga mkuu wa hospitali. Na Jimen alivyokuwa anafikiria na kuangalia ile taarifa, kipindi kile ambacho Secretary Jun alikuwa anaongea na simu, kuna namba alikuwa anazitaja ambazo zilikuwa ni 6049, yani 6049. Na pia kutokana na logo ambayo ilikuwa kwenye begi la Secretary Jun na ile document ambayo ilikuwa mle ndani ilionyesha kabisa kutoka kwenye kamera zile. So Jimen akatoka na kwenda kwenye kampuni moja hivi na akakutana na mfanyakazi ambaye anafanya kazi pale. So Jimen akaenda kwa jamaa na kumuuliza kitu gani Secretary Jun atakuwa amewaachia pale, kwa sababu alijua kabisa kuna kitu ambacho Secretary Jun alikuwa amekiacha pale. Na kati ya hizo documents zote, dokumenti moja ilikuwa ni ya Ansu na nyingine ilikuwa ni ripoti za kidaktari. So kwa sababu hiyo hospitali ilikuwa haiwezi kutoa zile information, labda awepo mtu yule ambaye zinamuhusu. Sasa jamaa akarudi nyumbani, na Jimen alipofika nyumbani akati wanapata zao dina, ikabidi amwambie Ansu kuhusu situation nzima, na akasema kwamba ninadhani Secretary Jun ajali yake iliandaliwa na President Kim, kwa sababu paternity test iliyofanyika ilikuwa related moja kwa moja kwake, na hiyo information, hiyo ripoti nzima ilikuwa ina information kubwa sana ambayo ilikuwa ni asili mno. Na muda huo wakati anaongea naye sasa, akamkumbusha kwamba sikiliza, naomba ufikirie sana kwa umakini wa hali ya juu, namba 6049 inamaanisha nini? Kwa sababu jamaa alijua kabisa kwamba Secretary Jun alikuwa anaitajataja hiyo namba ambayo lazima Ansu atakuwa anaifahamu. Kusema kweli, Ansu alikuwa hajui au hakumbuki kabisa ile namba ilikuwa inamaanisha nini. Sasa mke ex-wife wa Jimen akawa kwa siri ameenda kumtembelea Yang Hai, yani mtoto wake. Muda huo sasa wakiwa kwenye mazungumzo na huyo mtoto wanapata lunch, akawa amepata simu ya dharura. So ikabidi akimbie kwenda kwenye kampuni yake kule ofisini kwake. So akataka kumwacha mtoto pale ili mwalimu wake na Yang Hai aje amchukue udogo. Lakini dogo akasema hapana, mimi nitaenda nyumbani mwenyewe, we niache tu. So Sami akamwacha dogo pale peke yake, wala asijali chochote kama mzazi. Can you imagine, huyo ndo anataka kuwa mama huyu mtoto. Oya, yule alivyoondoka tu, Yang Hai akachukuliwa na watu. Sasa bwana, muda huo Ansu alikuwa ameenda kutembelea kaburi la baba yake, na alipofika huko kwenye kaburi la baba yake, kabla hajakaa sawa, simu ikawa imeingia, ametumiwa picha bwana. Ili anaangalia ile picha bro, oya, ilikuwa ni noma kwa sababu alimuona mwanae akiwa yuko beach, alafu kwa mbali hivi kulikuwa kuna boat, na alipopigiwa simu muda huo huo, upande wa pili alikuwa ni President Kim, na President Kim akamwambia maneno mazito sana. Akamwambia miaka 10 iliyopita mwanao alitakiwa kufariki kwenye haya maji. Maneno yale yalimuumiza sana Ansu sana. Alikimbia haraka iwezekanavyo kuelekea kule ambako President Kim alikuwepo na mtoto wake. Na alipofika kule, kwa bahati nzuri alimshukuru sana Mungu baada ya kumuona mwanaye akiwa yuko hai kabisa. So President Kim akamwambia Ansu kwamba nina uwezo wa kumchukua mtoto wako muda wote naotaka mimi. Hasa hasa mimi ni bibi yake, na hiyo ni status ambayo niko nayo ya kisheria kabisa. So hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akabishana na mimi au kusema chochote juu ya kumchukua mjukuu wangu. So bibi mtu akasema kwamba kama hutaki kitu chochote kimtokee mtoto, basi achana na huyo mtoto haraka iwezekanavyo na uondoke kabisa hapa Korea. Upande wa pili sasa, Jimen pamoja na familia yake walikuwa hawampati mtoto, hajarudi kutoka shule. Familia nzima ilichanganyikiwa, walichanganyikiwa sana, wametafuta mpaka wamechoka. Lakini muda huo Ansu akawa amekuja na Yang Hai akiwa amembeba mgongoni. Lakini muda huo pia Ansu hali yake ikawa mbaya sana, akawa hajisikii vizuri kwa sababu alikuwa anamuonea huruma mtoto wake. Yang Hai akawa amemwambia Jimen kwamba alichukuliwa na nani? Na President Kim. Baadaye tunakuja kuona Ansu akawa amelazwa kabisa kwa stress. Na Jimen anavyomuona Ansu akiwa amelala hospitalini anaumwa, aliumia sana. Na huyu binti amekuwa akiteseka kwa miaka mingi sana, ananyimwa haki ya kuishi na kupambana kumlea mwanaye ambaye mtoto wake alitakiwa awe amefariki by now. Na Jimen alimpenda sana huyu mwanamke, yani alimpenda kwa kuliko kitu chochote, na moyo wake uliumia sana kwa yale yote ambayo yalikuwa yanatokea. Na baadaye Ansu alivyokuja kuamka, jamaa akamwambia kinaga ubaga ni namna gani anampenda, na akasema kuanzia sasa nataka uwe mwanamke wangu wa milele na tuishi wote pamoja. Lakini Ansu alijua kabisa kwamba zile actions zake za mwanzo za kumdanganya bwana Jimen ili tu awe karibu na mwanaye hakustahili kupendwa na bwana Jimen. Binti akaamka na kutaka kuanza kuondoka, lakini Jimen naye akainuka na kumkumbatia na kumwambia usijali. Ansu naye akamkumbatia bwana Jimen. Ilikuwa ni huzuni sana kati ya watu wawili, ni huzuni kubwa, kwa sababu imagine mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea kwenye maisha yao. Sasa huyu binti amefungwa jela na sasa anateswa kinoma sana kuhusu mtoto wake. Lakini hapo sasa Ansu naye akawa amegundua kabisa kwamba ni kweli anampenda bwana Jimen na hakuja kimakosa kwa bwana Jimen, sio kwa sababu tu alikuwa anataka kumuona mwanaye au kuwa karibu na mwanaye, lakini naye amegundua kwamba kuna penzi kati yao. Muda mfupi baadaye wakafunga ndoa babu. Lakini wakati wanasherehekea harusi yao ilikuwa ni furaha sana kwao, lakini hawakujua kwamba Yang Hai mtoto wao alikuwa na huzuni kubwa. Lakini kabla tu harusi haijafungwa, mtoto akainuka na kumfuata nani? Mama yake, na kumwambia kwamba eti wewe ni muuaji. Oya, oya, hiyo inachoma kumoyo mbaya. Lakini hapo tunagundua kwamba kumbe bwana President Kim alikuwa hataki kuonekana yeye ni mbaya kwa mjukuu wake. Sasa akamfuata Simi, yani ex-wife wa Jimen, kwa sababu Simi sasa hivi alikuwa anajua kabisa kwamba hawezi kurudisha ndoa yake na bwana Jimen hawezi kumuoa tena huyu mwanamke. So akawa ameamua kuondoka kabisa huu mji, yani ahamie mji mwingine. Lakini President Kim akampigia Simi na kumwambia kwamba anataka yeye, yani Simi, amwambie Yang Hai, yani mjukuu, kwamba Ansu ndiye aliyemuua mtu na akawa amefungwa jela. Sasa Simi naye alikuwa ameshampenda sana Yang Hai. Pamoja na hayo yote yaliyotokea, hakutaka kabisa Yang Hai aumizwe kisaikolojia, hasa hasa kusikia mama yake ambaye anakwenda kuishi naye ni muuaji. So Simi akakimbia kule harusini kwenda kumzuia President Kim asije akaharibu ndoa ile ili mtoto awe na furaha. Sasa akati wanabishana pale kati ya President Kim na Simi, kumbe President Kim alikuwa ameshatengeneza mpango na yule mtoto akawa anasikia kila kitu pale. Basi Yang Hai akawa amepata taarifa nzima na anajua kila kilichotokea, na President Kim pamoja na Simi wakawa wameachana pale. So akati sherehe inaendelea, binti akainuka na kwenda kumuuliza Ansu lile swali gumu kabisa. Jimen akataka ku explain pale, kuelezea, lakini binti hakutaka kusikiza chochote, akageuka na kuanza kukimbia, akaondoka. Na muda huo sasa Yang Hai akaanguka chini na kuzimia kwa sababu ya ugonjwa wake aliokuwa nao wa asma. Sasa walivyompeleka hospitalini na ikawa imegundulika kwamba ugonjwa wa Yang Hai sasa hivi umekuwa serious sana. Sasa baada ya hiyo scandal iliyotokea, Sami akawa criticized pamoja na yule Yang Jun ambaye ni msanii yule. Kumbuka alilelewa na nani huyu? Na Ansu, alimsaidia sana wakati jamaa mdogo. Lakini Simi akasema kwamba mimi sijafanya lile tukio, mimi nilienda kustop lisitokee, lakini nashangaa kilichotokea ni nini. Na huyu jamaa akasema kwamba mlilolifanya ni tukio baya sana. Ansu sio mtu mbaya kiasi hicho ambavyo mnamfanya nyie aonekane mbaya katika macho ya watu. Sasa Sami akawa amekasirika sana pia, akasema ili lote limetengenezwa na nani? Na President Kim. Sasa Sami akaamua kutoka na kwenda kwa hasira kwenda kugombana na nani? Na President Kim. Lakini Yang Jun akamkataza, akamwambia wewe usifanye hivyo, yule ni mtu mkubwa sana na nisingependa wewe uingie kwenye huo mtego, hilo jambo nitakwenda kulisimamia mimi mwenyewe. Baadaye tunaona Ansu ameenda kumtembelea mwanaye hospitalini, lakini Yang Hai hakutaka kabisa kuongea na Ansu kwa sababu alikuwa anamkasirikia kwa maana hiyo. Lakini Ansu akamwambia yule mtoto kwamba mtu unayemgeuzia mgongo mwanangu sio mtu mbaya kama unavyofikiria wewe au kama ulivyoambiwa wewe. Na akamwambia ninaweza kufanya lolote lile ili kuweza kuprove kwako kwamba mimi sio mtu mbaya na ni mtu mwema sana. Bwana we. Sasa akati anatoka hospitalini, Ansu akakutana na ex-husband wake, yule dereva alikuwa anamuendesha ex-husband wake, yani mume wake aliyefariki. Na yule jamaa akawa amempa taarifa moja ya muhimu sana. Akamwambia miaka 10 iliyopita mumeo na mama yake mzazi, yani President Kim, walikuwa na ugomvi mkubwa sana nyumbani kwao. Na baada ya kujua hiyo taarifa, Ansu ikampa mawazo mengi sana, na ndio maana akakumbuka kwamba Secretary Jun alikuwa na habari ya muhimu ya kumpa Ansu, inawezekana ndio ilikuwa hiyo, na ndio maana Secretary Jun alizipeleka hizo document zikahifadhiwe kule Appraisal Center.
Na hapo sasa, baada ya kufikiria sana, Ansu akawa ameshagundua kwamba kuna kitu ambacho President Kim anakificha ambacho kipo katikati hapo. Sasa siku inayofuata majibu ya daktari akawa ametoka na situation ya Yang Hai ilikuwa ni mbaya sana. Dogo alikuwa na ugonjwa mmoja mgumu kuutaja hapa, Kiingereza chake ni kigumu, kinaitwa pulmonary atherosclerosis. Oya, magonjwa na yenyewe na majina magumu sana, na ilikuwa kwenye stage ya mwisho sana, na endapo dawa hazitofanya kazi, Yang Hai ataishi chini ya mwaka mmoja, yani alikuwa na nafasi ndogo ya kuishi duniani. Jimin aliposikia maneno hayo aliumia sana kama mzazi. Hata ningekuwa mimi machozi angenitoka. Baadaye tukamwona jamaa amekaa nje hospitalini usiku peke yake analia kama mtoto mdogo. Issue ilikuwa ni dawa. Dawa ilikuwa ni ngumu sana na matibabu yake hayakuwa na effect nyingi sana kiasi hicho, lakini issue ilikuwa ni hizo dawa zake. Na daktari aliwaambia mambo ambayo yalikuwa hayawapi matumaini hata kidogo. Akasema kitu ambacho ni cha muhimu zaidi hapa kufanyika labda ni kumpandikiza pafu jingine. Na akasema kwamba ubaya wa mapafu, yani pafu hilo ambalo anatakiwa kuwekewa inabidi liwe donated na itoke kwa mtu wa familia yake kabisa ya huyu mtoto, ambaye huyu mtu anakaribia kufa, sijui yani. Wamesema hapa alikuwa na huyu mtu ambaye anatakiwa kudonate anatakiwa awe kwenye state ya brain dead. Sasa inakuwa ngumu sana kuomba hili jambo kwa familia, sasa kwa mtu ambaye anakuwa amepata ajali na yupo katika hali ya kufa kabisa. Kwa sababu Yang Hai alikuwa ni mtoto, chance ya kupata mtu ambaye anaweza kuokoa maisha ya huyu mtoto ilikuwa ni ndogo sana. So familia ikawa na hofu kubwa sana. Sasa baada ya mawazo mengi sana na maumivu mengi ya moyoni, bwana Jimin akasema, daktari akasema haina shida kama unataka kudonate wewe, lakini sasa ili uweze kudonate lazima uwe compatible na yeye. So ni vitu vingi sana vya kuangalia, lakini pia kuna chansi ndogo sana za kuweza kukubalika. Yani kulikuwa kuna vipingamizi vingi sana vya kufanya huyu mtoto apone kuliko kufanya huyu mtoto afe. Wakati wanaendelea kuongea pale na kufikiria, Ansu akaja kwa spidi sana. Akamwambia daktari, mimi nataka ni donate, yani nitoe viungo vyangu kwa ajili ya mtoto wangu. Lakini daktari akasema kwamba sikiliza dada, hii inatakiwa itoke kwa ndugu wa moja kwa moja wa huyu mtoto. Yule daktari alikuwa hajui kabisa kwamba Ansu ni mama wa huyu mtoto. Baadaye Jimin akamchukua mpenzi wake na kwenda naye nje, ambaye itakiwa kuwa mkewe sasa. Walivyokuwa nje akamcomfort pale na kumwambia usijali mpenzi wangu, yoyote kati yetu akimuokoa mtoto wetu atakuwa amefanya jambo jema. Sasa muda ule Ansu alivyorudi nyumbani bwana, akamkuta President Kim akiwa anamsubiri, yuko rooftop. Na binti alivyopanda mpaka kule juu alikuwa na hasira sana na maumivu mengi sana, na alijua kabisa kwamba President Kim anatumia ugonjwa wa mwanae kwa ajili ya kumwadhibu. Ansu bila kuchelewa akamlukia President Kim na kuanza kumlalua na kumtandika magumi yameshuka chini yani. Na mlinzi wa President Kim akatokea haraka sana na kumsukumia huko Ansu. Na President Kim alivyosimama akamwambia kwamba sikiliza wewe, ninataka ujisikie maumivu ya kupoteza mtoto kama ambavyo mimi nilipoteza mwanangu. Lakini muda huo sasa, kumbe binti naye alikuwa amefanya jambo lake la muhimu, akawa amemng'oa nywele President Kim ambazo atakwenda kuzipima kwenye DNA. Siku inayofuata tunaona majibu yakawa yametoka kutoka kwa daktari kwamba bwana Jimin hawezi kudonate mapafu yake kwa mtoto kwa sababu hawaendani. So Ansu akasema kwamba babe, mimi ninaweza kudonate na mimi nina uhakika kwamba nitakuwa compatible kabisa na mtoto wetu. Na hapo sasa wakawa wamekubaliana. Usiku Jimin akiwa hospitalini akawa anamwangalia Yang Hai akiwa na maumivu sana moyoni mwake, lakini akaanza kumfikiria Ansu. Ansu ambaye alikuwa hajali kuhusu yeye, anachojali zaidi ni mtoto wake tu. Na jamaa akawa anawaza pale, watu wawili ninaowapenda sana na nisingetamani kumpoteza hata mmoja kati yao, yani mke wangu pamoja na mtoto wangu. Ninawapenda sana hawa watu, na nikiwapoteza hawa watu sidhani kama nitakuwa na furaha maisha yangu yote. Lakini hawa wote wawili watakiwa waende wakalale kwenye meza za operation, na wote wafanyie operation, na mmoja aokolewe na mwingine amuokoe mwingine, lakini huyu mwingine akiendelea kupambana na afya yake na yeye, kwa sababu ukishakatwa kitu ndani huko, maana yake lazima na wewe inabidi upambane kwa namna fulani. Hayo mambo yote akiyafikiria, bwana Jimin aliumia zaidi, akawa analia kila sekunde, kila akifikiria analia na kubadilisha position. Sasa bwana, siku inayofuata Ansu akawa amefanikiwa kupita kwenye vipimo vyote ili aweze kudonate, na yeye akawa yuko compatible kabisa na kuweza kudonate. Lakini kulikuwa kuna jambo moja, kwa sheria za Korea ilibidi Apitie sheria zote ambazo ziko legal ili aweze kuruhusiwa na mahakama kwenda kufanyaje, kutoa kiungo chake kwa ajili ya mtoto wake. So ilikuwa ni process ndefu sana ambayo ingechukua muda mrefu, lakini kwa sababu pale hospitalini walikuwa hawajui kabisa kwamba Ansu alikuwa ni mama huyu mtoto. Sasa hilo jambo likawa linakuwa gumu zaidi kwa sababu serikali inasema kama huyu mtu sio ndugu, inabidi apitie process nyingi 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 sana, isije kuwa familia imemlipa, wamemlipa hela nyingi, sasa ikawa ni illegal activity. Sasa Ansu atafanyaje ili kuweza kuwaaminisha kwamba yeye ndiye mama huyu mtoto na anaweza kumsaidia huyu mtoto ili asaidike mapema? Basi usiache kuangalia episode inayofuata. Lakini pia like video hii, usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa pale tu tunapopandisha kazi mpya.